E bwana, mambo vipi ndugu wote ambao mnatufuatilizia pale kwenye mitandao yetu kama DS Radio kwenye YouTube, usisahau kusubscribe, share na pia vile vile kuacha comment yako kuhusiana na masuala mazima ambayo tunaanza kuongea saa hii. Na siku ya leo basi tutaongelea kuhusiana na masuala ya depression, stress, msongo wa mawazo ambao unawakabili watu wengi. Leo tumejaliwa tuko na Ras mwenyewe kutoka maeneo ya Mtwapa, Kilifi. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya depression na zile mbinu ama hatua ambazo tunaweza kuchukua ili tuweze kuepukana na huu msongo wa mawazo ambao unaathiri watu wengi tena sana. Ndugu yangu, karibu tena sana.
Asante sana.
Haya, asante. Mwanzo kabisa ningependa kunieleza tu kwamba takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi sana wanakuwa wanaathirika na masuala haya ya depression. Mwanzo kabisa, kimtazamo wako, ukiangalia hivi ni generation gani ama ni umri gani watu wengi wanakuwa affected sana na masuala ya depression?
For me, as in what I understand, depression ina cover a large demographic. You see. Kuanzia as in, tunasema kuanzia miaka ya kama 16 hivi hadi hapo hadi wazee pia wanapata depression, lakini watu wengi wenye wanapata depression ni the youth. The youth.
Labda nafikiria ni vitu gani ama ni vigezo gani ambavyo vinawafanya hawa youth kupata kuwa depressed?
Ya kwanza ni kukosa, that is poverty. Hela kwanza ndio sababu kubwa. Nikisema poverty unanipata. Juu saizi hali ya maisha nayo ni ngumu. So as in ile watu wakiendelea kukosa inafanya like mtu anapata zile mawazo na pia inachangia kupata depression.
Na zile hatua labda hao youth ambao unawazungumzia wanaweza wafanya hatua moja ama nyingine ili waweze kuepukana na haya masuala ya msongo wa mawazo.
Sasa for me what I know is in the kabla upate depression kuna ile tunaona ile kujikubali kwanza, hiyo ndio first step. Unajua hali ni ngumu ndio, lakini once unajua wewe ni nani na once unajua hii ndio kiwango yangu na napata, usianze kujifananisha na mtu mwingine. Si ukianza compare maisha yako mfano na yangu, utaona ah, huyu jamaa anafurahia, hujui zile changamoto anapitia, unaona. Na watu wengi as in, for now in the society, a lot of youths wanapotea kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Unaona maybe someone of your age maybe amesonga mbele kimaisha, wewe bado hujasonga. So from there unapata depression. Ni kitu ya kwanza wewe unafaa ujielewe, ujijue wewe ni nani, ujue juu unaweza ona mtu ana drive maybe you are the same age, lakini hujui kutoa do, hujui kama kwao kuna do, unaona. Lakini sasa watu wengi wanataka watu, ukiona kama mwenzako amefaidika, pia wewe unaona nafaa pia mimi nafaa nikuwe kama yeye. Hujui safari ya maisha ni tofauti. Yes.
Asante. Kwa wale ambao wengi sana wanakuwa affected na depression huwa wanaathirika sana na wanajihusisha pamoja na masuala ya madawa ya kulevya kama vile ambavyo rais na naibu rais alikuwa pale Mombasani juzi na akazungumzia vikali sana kuhusiana na vijana wengi kuingia katika lindi hili la madawa ya kulevya. Hatua kama ile wewe una
For me, najua, I mean, I know, as in, like, a lot of people they depend on drugs ndio waweze kusahau mashida yao, in which bado kama huja solve shida zako, hata utumie drugs unaenda tu bado, as in like itakuwa ni a circle. Unaona, you need to solve your problem, as in usirely on drugs ndio zisaidie kusolve shida zako. Juu at the end of the day utatumia drugs na bado utakuwa high and depressed. Unaona, yes you are high, but deep down unajua kuna masuala moja mbili tatu unafaa utatue, lakini sasa juu wewe umeamua ati seek solace in the drugs, unapata unakuwa addict to a drug, you need to forget your problems, see. So kila siku itabidi umepiga madawa na kusahau shida zako, upige madawa ndio, unaona. Sasa hapo ndio kidogo inaathiri vijana wapate kuwa as in like, you need to solve your problem ndio mambo isolve, hata ukitegemea madawa at the end of the day utarudi tu bado pale kwa solve shida zako, madawa itakusaidia. Yes.
Na hizi hatua ambazo zinachukuliwa na serikali ambazo umeziona ni kama zinachukuliwa tu ni watu wanajumuishwa pamoja kupatiwa elimu, kuelekezwa nini. Labda kipi kile ambacho serikali inaweza ikafanya ili kuweza kuwakinga watu kutokana na hii swala zima la depression? Because watu wengi wanaaga dunia kwa sababu ya hali kama hii. Labda serikali inaweza fanya nini from your own thought?
I mean, for me, what I think, as in, the thing they're doing is you're creating public awareness ni muhimu sana. Lakini sasa pia as in, mimi ningeona as in, like, kama kuna penye wanaweza Unajua, as in like people wakitumia drugs, depression inakuwa kama huko Coast ukiangalia a lot of youth wako unemployed, unaona? Lakini once people are productive, unapata hata kama kuna hub kwa shule ama there's something that ita keep hawa jamaa wakiwa busy, unaona? Ita reduce history ya depression. Juu someone as in like akiweza kufanya moja mbili tatu, hakuna mahali pa kuchangamka, hata kama ni library, as in kuwa na hizi amenities ama facilities, unaona, kuna hub na library. Ukiangalia Kilifi ama ukiangalia Coast, hebu can you mention some of the libraries ama hubs ama
Kenya National Library, kuna Mewa, kuna hizo na kuna zile private private ones, lakini ziko very
Ziko very few, unaona? So ukiwa na places zenye as in youth hata kama ana kazi anaenda pale atumie internet aone mambo moja mbili tatu, itamsaidia, as in like itakuwa ni yeye mwenyewe anajijenga, unapata? So tukitu vitu kama hizo, huyu jamaa atakuwa na less time ya kufikiria mambo zake, atakuwa anakuwa mbunifu, unaona? Akiwa mbunifu, as in like tutakuwa tunajua depression. Lakini sasa ukisema ati oh, wanakataliza madawa ya kulevya, like they need to understand kwanza the root of this problem. Unapata? Once wame understand the root of the problem, itakuwa ni rahisi kusolve. Unaona? Lakini wakianza kusema oh, hizi ndio zinafanya, hapana. Wanafaa waelewe kwanza, by mbona vijana wanatumia madawa, mbona mambo ina happen hivi, hiyo itakuwa ni easier kusolve. So ukiwa na hizi amenities kadhaa, itakuwa ni easier. Vijana wengi watakuwa wanajituma pale, wanafanya mambo yao, wanapata skill yako moja mbili, wanachangamka mtaani.
Na kuna yule ambaye anakutazama pale nje na amekuwa depressed kidogo ama ako almost to be depressed na amekumbana na ule msongo wa mawazo, wewe unamwelekezaje?
For me, what I can say is like, mzazi wangu, mtazamaji, young man, young woman, anybody who is listening to me, napenda kuambia, first and foremost, you need to understand this. Kwa hii dunia kila mtu ana changamoto. Unaona? Hata uone nani ni best, pia yeye kuna problems one to one. Lakini hizi shida vile unazipata, vile unazipokea, ndio una decide kama unaendelea mbele ama utarudi nyuma. Ukiendelea kulia mashida zako, pale pale utakuwa depressed. Lakini ukifind solution to the problem, itakuwa inakusaidia, itakuwa kama ni stepping stone. Unaona? Juu leo uko na shida, shida sio tunamwona milele. Unaona? Kukosa doa, it happens. Unaona? Leo unaweza kuwa umekosa lakini kesho utapata. Unaishi kwa matumaini. Unaona? Na once umeaccept, umejijua wewe ni nani, umejua mimi kweli as in pesa fulani napatanga ni hivyo, as in like just live according to your means. The moment umeanza kuishi kama maisha ya mtu mwingine, sasa hapo ndio mambo huanza kuchemka. So I think as in, mimi nawaambia tu as in like love the life you live. Unaona? Penda maisha ambayo unaishi. Usitake maisha ya mtu mwingine. Na ukipenda maisha unaishi, as in like itakuwa rahisi kwako hadi kuepuka depression, kuepuka mambo ya frustration. Hivyo tu ndio mimi ningemwambia.
Asante. Huyu amekuwa mwongezi wetu Ras ambaye ameweza kutuelekeza hatua tofauti tofauti ambazo mtu anaweza kuchukua ili kuweza kuachana kabisa ama kuepukana na msongo wa mawazo, stress ama depression katika hali hii ya maisha tunayoishi. Hadi hapo hatuna la ziada, naona tunalifunga, lakini ni kuombe tu utembee pale kwenye mtandao wetu wa YouTube uweze kusubscribe kama DS Radio pale tufollow, na pia udondoshe comment yako, share na watu wengine, itakuwa inapendeza tena sana. Asante. Mimi nimekuwa mwandalizi wa makala haya ya msongo wa mawazo, niite Rajab Waziri.